Swala la kimichezo, lakini pia tuchukue nafasi hii tuwapongeze watiania wote ambao wametiania baadhi ya majimbo, baadhi ya kata na wilaya kwenda kuchukua fomu ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwatumikia wananchi. Lakini kwa kipekee nichukue nafasi hii nimpongeze sana ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu Lameck Nyambaya, anakwenda kupambana Segerea. Nimwambie tu Nyambaya asiwe na hofu na imani kwamba ni mtu ambaye amejipanga vizuri, ni mtu wa watu, anakwenda Segerea inshallah kwa Mwenyezi Mungu ikimpendeza na kwa namna ambavyo alivyojipanga atakwenda kuwa mwakilishi bora na mwakilishi safi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi katika chama chetu cha Mapinduzi, lakini akiwa anatokea maeneo ya Segerea.
Mikoi Kisugu, msimu umemalizika, lakini kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba maneno yameanza kuwa ni mengi kweli kweli. Tayari baadhi ya mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wameanza kunyoshea vidole viongozi. Kwako wewe kama mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba, unaona mnafeli wapi ama mnakwama wapi? Lawama tayari zimeshaanza.
Kwanza nikiri kwamba msimu umekwisha na huu msimu haukwisha vibaya na wala haukwisha vizuri, kwa sababu kwamba ukiangalia miaka miwili miaka mitatu iliyopita tofautisha kabisa na mwaka huu. Mwaka huu unapokwenda kuizungumzia Simba unakwenda kumzungumzia mwana fainali wa shirikisho barani Afrika. Na ukiangalia namna hata ratiba hii kwa namna ambavyo tunakwenda kumaliza ligi utaona utofauti au kuwa mkubwa sana kwa yule ambaye alichukua ubingwa wa NBC katika ligi ya Tanzania. Lakini kikubwa lazima niseme matamanio na matarajio mengi ya mashabiki, wengi wa mashabiki, timu yao inapokwenda kumaliza msimu wanatarajia kuona namna ambavyo timu yao inapata mafanikio, kwa maana kwamba wanakwenda kuwa mabingwa. Mwaka huu kuna vitu viwili ambavyo Simba vimetukuta. Moja, tumekosa ubingwa wa NBC, lakini pili tumekwenda kufungwa na watani mara tano mfululizo. Linachoumiza zaidi kuona namna ambavyo Simba tunakwenda kufungwa na watani mara tano mfululizo. Na kuna muda lazima tuseme, tusiwe mnafiki, wanafiki. Baba mwenye nyumba ndo ana jukumu kukamilisha taratibu zote za nyumba ili mradi watoto waweze kuisha vizuri. Najua Mwanaidi na kujua kwamba wewe Mbeya kuna sehemu unataka kwenda. Sasa wacha mimi nipite ili usiweze kwenda huko unakotaka wewe kufika.
Ni kweli
Simba mashabiki, wanachama wa klabu ya Simba, ningefurahi zaidi kwenda kutupia lawama uongozi wa Simba kuliko kumtupia lawama mtu.
Okay. Kumnyoshea mkono mtu.
Hili jambo lililotokea, mimi kama Mikoi Kisugu lazima niwaambie management ya Simba hamkuwatendea haki au mkutendea haki wana Simba.
Sasa
Tulikupeni zamana kwa maana tukijua tunahitaji kupata furaha kutoka kwenu na tuliwaamini kwamba mna uwezo mkubwa sisi kutupa furaha. Kwa hiyo pale ambapo tutakapokosa tukukusema kubali. Kwa nini ukubali? Sisi tuliamini kwamba wewe unaweza kutupa furaha, ili tusikupigie kelele, ili tusikuonyeshe kidole. Nenda kakifanye kile ambacho wana Simba wanachokihitaji kukiona mbele ya macho yao.
Sasa
Nichukue nafasi niwaombe sana wana Simba, tunapokwenda kumsema mtu katika jambo la taasisi, hapa panakuwa na shida. Kwa nini tusiende kuwasema tuliowapa taasisi?
Namkosea.
Ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wanasema mwenyekiti wamemchagua, lakini kwa upande wa mwekezaji hawana nafasi ya kumgusa moja kwa moja kwa sababu ni masuala ya nini wao wanalia na wale wamchagua.
Mwenyekiti wakati tunamchagua, tukwenda kumchagua tu mwenyekiti. Tumemchagua mwenyekiti pamoja na wajumbe.
Wajumbe.
Mimi niliwahi kuongea na waandishi wa habari na niliwahi kusema na kutoa maagizo kwa management ya Simba kwamba wana Simba tunahitaji kukutana kwa pamoja, tuweze kuita mkutano wa dharura, tuweze kuzungumza, kujua nani alikosea, wapi tupajenge, ili kuona namna ambavyo maisha mengine yafanyaje.
Yanaendelea. Kisugu, katiba ya klabu ya Simba kwa namna ambavyo inamtambua mwenyekiti, inamtambua kwa mujibu wa kura ambazo mlimpigia nyinyi, na maana ni pendekezo la wanachama ambalo lilipitia mchakato wa mkutano mkuu. Pengine labda hizi lawama ambazo moja kwa moja anamnyoshea Murtaza Mangungu, umesema kwamba hawapasi kumnyoshea mtu mmoja, bali ni taasisi. Yeye ndio kiranja wa ile taasisi kwa upande wa wanachama, ukimwacha mwekezaji. Pengine wako sahihi ama direct unaweza kusema kwamba wanakosea?
Mimi naamini wako sahihi, Hata nywele unapoziona nyingi kichwani iko moja na wapita wenzio.
Kwa wako sahihi kumlaumu Mangungu.
Kwa mitazamo yao wako sahihi, hatuwezi kuwalaumu kwa sababu baba ndiye ambaye unahitajika kusimamia kila section.
Kwa mtizamo wako? Kweli.
Na leo mwenyekiti lawama anazozipata lazima azipokee. Juzi tulimpa sifa Simba kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Afrika, yeah.
Kama alizikubali zile sifa, hayakubali na haya ambayo yanakuja kufanyaje, yanayotokea. Ninachokiamini, ili Simba mwakani tuweze kufanya vizuri, tunalazimika kukaa pamoja ili tuzungumze lugha moja.
Sawa sawa.
Ni kweli hivi sasa mzungumzo.
Na wapi ambapo naweza kusababisha Simba kukaa pamoja? Ukirudi katika katiba ya Simba ibara 21 kifungu kile, unajua, ngoja niwaambie, kuna jambo dogo lazima tukumbushane.
Kweli.
Katiba ya Simba inatoa mamlaka kila mwaka inakuwa na mkutano mmoja mkuu.
Cool. Yeah.
Mkutano huu mkuu tunakwenda kuzungumzia mambo mengi, tulikotoka, tulipo na tunakokwenda.
Mnakokwenda. Yeah.
Lakini wao waliotengeneza katiba kuna muda walifocus wakaona kuna mambo ambayo tunaweza kuzungumzia, tunaweza tukakutana, si kwa sababu tusubiri tu mwaka ufanyeje utimie. Na ndio maana pakaenda kutengenezwa utaratibu ndani yake kukae kwa mkutano wa dharura.
Pinduke. Kwa dharura. Sawa.
Hauna siku, hauna muda, wala hauna masaa.
Ni dharura.
Kwa hivi sasa mna uhitaji